Ishu ya Tanasha Donna kuwepo Tanzania ni jambo ambalo bado linaumiza sana vichwa vya watu wengi sana. Kwa mfano, jana kuna comments mbalimbali ambazo nilipitia Instagram, kuna baadhi ya watu wakauliza mbona Tanasha hajahangaika kabisa kwenda nyumbani kwa kina Diamond Platnumz, kuna nini? Lakini kuna comments pale pia zikawa zinajibishana sasa wenyewe kwa wenyewe. Kuna mtu akasema kwamba Tanasha hajaenda nyumbani kwa Diamond Platnumz kwa sababu mhusika mwenyewe hayupo pale nyumbani. Watu wengi wanajua kwamba Diamond Platnumz hakuwepo Tanzania. Kwanza kabisa alikuwepo Uingereza, lakini baadaye akaenda Dubai, na jana Diamond Platnumz amerudi. Jana tunamuona Diamond Platnumz akiwa kwamba amehudhuria kwenye sherehe ya mama mzazi wa Diamond Platnumz pale Madale. Kulikuwa kuna afra fupi, hivyo Diamond Platnumz pia alihudhuria pale. Sasa kumbe Diamond Platnumz yuko Tanzania, lakini Tanasha bado hajahangaika wala hajafanya hatua yoyote ya kwenda nyumbani kwa Diamond Platnumz. Hapo ndipo ambapo swali linakuja, kuna nini haswa? Mbona zamani ilikuwa ni rahisi sana Tanasha akija Tanzania basi moja kwa moja, hata kama walivyoachana na Diamond Platnumz, kuna kipindi cha 2021 Tanasha alipokuja Tanzania alifanya juu chini na kuonana na Diamond Platnumz na wakafanya show pamoja, lakini this time around imekuwa ni kama kuna ugomvi kati ya Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz kwamba hawataki kabisa kuonana. Sasa mashabiki mbalimbali kupitia Instagram leo wanashangazwa kwamba kumbe Diamond Platnumz yuko Tanzania, lakini bado hajataka kuonana na Tanasha Donna. Na Tanasha hadi sasa hivi anazidi kuposti picha. Alikuja Jumamosi asubuhi na mpaka leo ni siku ya pili kwa Tanzania, lakini hajataka kabisa kuhangaika kuwa karibu na Diamond Platnumz. Hilo ni jambo ambalo watu wanajiuliza sana, inakuwaje, mbona wawili hao imekuwa kama kuna uadui? Na watu wanasema katika kitu ambacho hakipendezi ni kuwa na ex na vile vile unamchukulia ex wako kama adui. Hilo ni jambo ambalo alipendezi kabisa, na watu wanamsihi sana Tanasha. Kama ni kweli wamefikia stage ya uadui kati yake na Diamond Platnumz, hiyo ni stage ambayo haipendezi kabisa, ukizingatia wawili hawa wana mtoto na mtoto huyu ni Naseeb Junior. Hilo ni jambo ambalo halijafurahisha watu wengi sana, na kiukweli kama kungekuwa kuna maelewano mazuri kati ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna, basi tungemwona Tanasha amekuja na mtoto wake huyo Naseeb Junior, lakini kiukweli mtoto yupo Kenya na msanii Diamond Platnumz yuko Tanzania. Hili jambo linaleta maswali mengi sana na watu wanajiuliza kwa nini Tanasha pamoja na Diamond Platnumz maelewano hayapo. Hapo kuna vitu viwili vya kujifunza. Unajua Diamond Platnumz amezaa na Zari, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo wanawake wengine itabidi wajifunze kutoka kwa Zari the Boss Lady. Zari ni mtu ambaye hana kisirani. Zari ni mtu ambaye hana kinyongo. Hata akija Tanzania na watoto wake na vitu kama hivyo, atahakikisha kabisa kwamba ana act vizuri kabisa kama yeye na familia Diamond Platnumz wako vizuri. Lakini Tanasha amekuja Tanzania sasa hivi na inaashiria kabisa kwamba yeye pamoja na familia Diamond Platnumz hawako vizuri. Unajua ukishazaa na mwanaume tayari kuna undugu ambao unajengeka, lakini Tanasha ameshajenga uadui kati yake pamoja na familia Diamond Platnumz, na uadui huu unaonekana hadharani kabisa kwamba hana ukaribu tena na familia hii na wala hajihusishi na ishu yoyote ambayo inaendelea kati yake pamoja na familia ya Diamond Platnumz. Hilo ni jambo ambalo halijafurahisha watu wengi sana. Watu wanasema inakuwaje, mbona inaonekana kuna uadui? Basi hapo chini naomba uweze ukaniandikia komenti yako yoyote kuhusiana na ishu nzima ya Diamond Platnumz kuwepo Tanzania, Tanasha kuwepo Tanzania, na bado wawili hawa hawajaonana wala hawajafanya jitihada zozote za kuonana, na sasa siku ya pili Tanasha kuwepo Tanzania. Basi hapo chini andika komenti yako. Mtangazaji naitwa Hansi na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana